Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wadhanna fa inna dhanna akdhabu lhadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tahadharini sana kutokana na nini? Na dhanna mbaya, kwa sababu dhanna mbaya ni maneno ya urongo zaidi. Mtu anapomdhania mwenzake mabaya, ujue zile dhanna ni urongo mtupu, wala si uhakika wala si ukweli yale anayoyadhania. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na dhanna njema, tudhanie wenzetu vizuri. Na ndio ukaona waja wema waliotangulia, mmoja katika wema waliotangulia anasema, lau raaitu rajulan ala qimmati ljabali wa huwa yunadi wa yaqul ana rabbukumul a'la laqultu innahu yaqra'u alquran. Mmoja katika wema aliyotangulia anasema, lau nitaona mtu amepanda juu ya jabali, kileleni kabisa katika jabali, huku akisema ana rabbukumul a'la, nitasema kwamba huyu anasoma Qur'ani wala hajadai kwamba yeye ni Mungu. Angalia namna gani watu walivyokuwa na husnu dhanni. Mwingine katika salafuna salih anasema, lau raaitu rajulan taqturu lihiyatuhu khamran laqultu innaha sukibat alayhi. Subhanallah, asema lau nitaona mtu ndevu zake zimeroa tembo na huku tembo inatonatona katika ndevu zake, la qultu innaha sukibat alayhi, nitasema kwamba ile tembo huyo amemiminiwa, wala yeye si mlevi wala hajanywa tembo hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ya husnu dhanni. Watu walikuwa na dhanna njema, na ndio ukaona waliishi maisha mazuri. Kwa hiyo tujitahidini sana kuwa na dhanna njema, tusiweke dhanna mbaya katika akili zetu. Kila unachokiona kwa mtu unamdhania mabaya. Kisa kimoja kilichotokea, kulikuwa na baba alikuwa na mtoto wake mgonjwa mahututi sana, akampeleka hospitali. Kufika hospitali, mtoto akahitajika kufanyiwa operation. Kwa bahati mbaya, daktari wa kufanya operation akawa hajafika hospitali. Akapigiwa simu na kufahamishwa kwamba kuna emergency, kuna mtoto ambaye kwamba ni mahututi atakiwa afanyiwe operation ya haraka. Daktari kama yule akajibisha kwamba inshallah atafika kumfanyia mtoto huyo operation, lakini ikawa daktari kama yule amechelewa kufika hospitali. Kuingia tu hospitali, babake mtoto huyo akaanza kutoa maneno na kumdhania mabaya, na huku akimwambia huna uchungu na huyu mtoto kwa kuwa sio wako. Maumivu ya mtoto huyu na yahisi mimi babake, wewe huna uchungu naye mtoto huyu. Nyinyi madaktari mbona mnadharau kiasi hiki? Mbona hamujali wagonjwa? Daktari yule alitabasamu na kumwambia yule baba, mtoto wako atakuwa vizuri, fanya subra. Akaingia katika rumu ya operation, akakaa takriban masaa mawili, akamfanyia mtoto operation. Kutoka katika ile rumu ya operation, daktari akamwambia baba kwamba mtoto wako alhamdulillah, operation imefanikiwa, kwa hiyo tarajia ya kheri inshallah. Akatoka daktari yule na kwenda zake. Kukaingia nasi kuja kumhudumia huyu mtoto. Baba akamuuliza huyu nasi, kwa nini madaktari wenu ni majeuri kiasi hiki? Kwa nini nyinyi mwaika madaktari ambao kwamba hawajali afya za wagonjwa? Nasi akamjibu akamwambia, huyu daktari wakati tukimpigia simu kwamba kuna emergency, mtoto mgonjwa taabani ahitaji operation ya haraka, akatujibu kwamba babake sasa hivi ameaga dunia, amepata accident na ameaga dunia. Kwa hiyo amejali afya ya huyu mtoto, akaacha kushughulika na mazishi ya babake, akaja mbio kwa ajili ya kuokoa maisha ya huyu mtoto. Hivi ashamaliza, ametoka amekimbia kwenda kuwahi mazishi ya babake. Kwa hiyo tuweni na dhanna njema, angalia namna gani tunavyodhania. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tahadharini sana kutokana na nini? Na dhanna mbaya, kwa sababu dhanna mbaya ni maneno ya urongo zaidi. Mtu anapomdhania mwenzake mabaya, ujue zile dhanna ni urongo mtupu, wala si uhakika wala si ukweli yale anayoyadhania. Kwa hiyo tujitahidini sana kuwa na dhanna njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.